Twende tu.
Kwa jina naitwa Pablo, ni mdau wa maendeleo wa jiji la Mbeya, pia ni mjumbe katika kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla ya kuwarudisha wahanga wa soko kuu la Uhindini lililokuwa limepata ajali ya moto kama miaka 6 iliyopita.
Kipi ambacho leo unataka kukizungumza mbele ya hadhara na kipi unataka tujue kuhusiana na soko la Uhindini? Hilo ndo kubwa zaidi wa Tanzania wanataka kujua.
Nataka tu kujaribu kuweka vitu sawa, kwa sababu ifike mahala tuelezane ukweli. Sisi ni watu wazima, tunasali, tunamwogopa Mungu. Kuna mambo lazima niyaseme ili Watanzania wenzangu, hasa wana Mbeya au wafanyabiashara wenzangu waweze kusikia. Baada ya ile ajali, nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kwa upendo wake na kwa nia yake njema alituita, akaona mazingira tunayofanyia biashara pale Sokoine, aliona hayako sawa. Basi akaamua kwamba sasa turudi Uhindini kwenye soko letu la zamani. Baada ya sauti hiyo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifanya hivyo, tukahakiki majina na kila kitu, kamati ikawa imeundwa. Baada ya muda kidogo tu tukapata taarifa kutoka upande wa jiji. Jiji wakasema kwamba wamepata mwekezaji kutoka shirika la nyumba National Housing. Huyu mwekezaji anataka kujenga soko la kisasa la kimataifa ambalo litakuwa na hadhi katika jiji letu la Mbeya. Sisi kama wafanyabiashara baadhi tuliona kama kuna mfumo huo ni mzuri zaidi, kwa sababu itakuwa imetusaidia sisi. Kwa sababu mwanzo jiji walivyoturuhusu tujenge ile soko sisi lilikuwa gharama lina cost karibu milioni 7 kukamilisha chumba cha biashara. Sasa tukaona hii ni afadhali kama mtu atatujengea sisi hatutoi pesa zetu mfukoni, kwa sababu kiuhalisia ukitaka kuongea ule ukweli, hakuna wafanyabiashara ambao wataweza kujenga chumba cha milioni 7, ni wachache sana katika ile soko. Wafanyabiashara walio wengi, ndugu yangu mwandishi wa habari, wewe unafahamu, bahati nzuri ni mzaliwa wa hapa jiji la Mbeya, unajua na soko unalijua. Kina mama wala hawana uwezo, wanauza viazi, wanauza ndizi, wanauza mboga mboga. Hawezi kujenga duka leo la milioni 7. Mama ambaye anaendesha shughuli zake kwa vikoba, mama anaendesha shughuli zake kwa upatu. Huwezi leo ukamwambia kwamba anarudi Uhindini aende kujenga soko ambalo litamgharimu milioni 7 chumba chake. Utakuwa humpi msaada. Sana sana utakuwa unamuingiza kwenye dimbwi la matatizo. Kwa hiyo sisi tulikubaliana kwamba kama mwekezaji anajenga ni nafuu yetu sisi walala hoi. Tukashukuru sana, tukapongeza juhudi hizo, tukaenda jiji kujiridhisha. Jiji wakasema kweli mpango ni huo. Baada ya hapo bado tulifuatilia kwa mkuu wa mkoa. Tulivyofika kwa mkuu wa mkoa tuliona alitueleza naye kwamba kweli nia yake ni njema, ilikuwa turudi hapo, lakini upande wa jiji wamepata mwekezaji na eneo ni mali ya halmashauri ya jiji. Kwa hiyo turudi kwa mkurugenzi akatupe ufafanuzi. Kwa hiyo tulifanya hayo yote, tulipata ufafanuzi, tukakubaliana kwamba mwekezaji atakuja ajenge. Lakini mpaka leo naonana na wewe mwandishi wa habari, kuna vitu vinaniumiza kichwa sana, kwa sababu kuna watu wanataka kucheza na akili zetu. Sisi ni watu wazima, ni wafanya biashara na hatujaanza leo biashara. Kuna watu wanafanya hivi vitu, wanaingiza siasa, wanaingiza mambo fulani fulani kwa maslahi yao binafsi. Ukweli ni huu. Ukweli naojua mimi ni kwamba baada ya kuambiwa na mkuu wa mkoa tunarudi pale, baadhi ya kikundi cha watu fulani, siwataji majina, waliuza yale maeneo pale. Walikuwa wanakwenda kwa wafanyabiashara, wanawaambia nitakupa kibanda cha mbele kinachotizama barabara, nipe pesa. Wale wafanyabiashara wanawapa pesa. Sasa mwisho wa siku hii project imefeli.
Inaonekana jiji ndio wanataka kuwekeza pale. Sasa wale wanarudi kuhamaki, hela zetu tutapata vipi? Kwa hiyo nao wanawapressure. Sasa wakiwa pressurize wao wanakwenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, jiji hawatupi tujenge soko. Si kweli. Mimi nakataa. Mimi ni mmoja kati ya wanakamati iliyoundwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sio kweli. Wanamchanganya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa nia yake ni njema. Wasimpotoshe. Huyu ni kiongozi anayeheshimika, ni kiongozi tunayemwogopa, tunaamini busara zake, mawazo yake, na tunajua uwezo wake kikazi, kifikra na kila kitu. Wanashindwa kusema mheshimiwa, tulikula hela za watu. Sasa mheshimiwa, tunaomba sasa tutafanyaje hapa? Lakini mimi kwa ushauri wangu, dawa ya deni ni kulipa. Ni vyema warejeshe fedha zao ili wawe huru. Tuendelee na project, tusikwamishe ujenzi wa kisasa kwa sababu ya mambo ya fulani fulani, mambo ya watu fulani fulani ambao wamejiorganize kufanya ujanja ujanja fulani wa kuwaibia watu fedha zao mifukoni mwao. Naona ndugu yangu mwandishi wa habari. Alafu huyu diwani, mheshimiwa diwani Kajigiri, hili soko liko kwenye kata yake. Hii ni kata ya Sisimba. Namshangaa sana anavyokuwa ana support, mimi naita upuuzi, upuuzi kama huu Wakati anajua ukweli kabisa, na yeye ni mcha Mungu, anasali, lakini sielewi Mungu anayemwabudu ni Mungu wa aina gani, kwa sababu yeye anafahamu vizuri kabisa mchezo wote wa kuuza vibanda pale anajua Na hata yeye anafahamu, siwezi kujua, huenda inawezekana kuna mambo fulani ana interest nayo pale. Kwa sababu nikiangalia pale kuna banda lake, container lake la 20 feet lipo pale. Kwa hiyo huwezi kujua. Lakini anachonishangaza ni kwamba wakati issue ya mwekezaji inafanyika, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwenda Dar es Salaam kuongea na mwekezaji. Ameongea na mwekezaji, amerudi Mbeya, anakuja kubadilisha story kwa wafanyabiashara kwamba hakuna mwekezaji, sijui nini nini, magumashi, sijui nini, wakati yeye alibariki. Na hili swala lilipita kwenye vikao halali vya baraza la madiwani jiji la Mbeya, na yeye akishiriki. Sawa. Sasa leo anatuambiaje wananchi kwamba mwekezaji hayupo, sijui hakuna document? Nasikia siasa zake, mimi naita siasa togwa kwa sababu mimi siasa nazijua japo ni mfanyabiashara. Yeye anasema kwamba hakuna document, hakuna nini. Ni kama mazungumzo ya mtu na hawala yake, kwamba unamwahidi hawala kwamba nitakununulia gari, mwisho wa siku usipomnunulia gari hawezi kukudai ile gari. Unaona? Sio kweli. Hawa halmashauri ya jiji, ninachokijua mimi kama mjumbe wa hii kamati ni kwamba wako kwenye mazungumzo na mwekezaji. Baada ya mazungumzo ndio itafuata hiyo hatua sasa ya kutengeneza mikataba na kukaa na wafanyabiashara tujue watajenga soko kwa muda gani, na bei ya soko ya vyumba itakuwa kiasi gani kwa wafanyabiashara. Sasa mtu unatoka from nowhere na ni kiongozi, watu wamekuamini, unawawakilisha katika kata yako, unawapotosha tena, unawaambia hamna mwekezaji, wakati wewe ndio umekwenda kuongea na mwekezaji Dar es Salaam. Huu ni ushetani, huu ni mfumo wa kishetani, haukubariki kabisa. Mimi naukataa na upinga kabisa. Kwa ukweli ni huo, mimi namueleza ukweli. Kajigiri ni kaka yangu, ni rafiki yangu, namheshimu sana, lakini ukweli ni huu, lazima afike mahala aelewe, awaeleweshe vizuri wananchi, asiwachonganishe wananchi na halmashauri ya jiji, au asiwachonganishe wananchi na serikali iliyoko madarakani. Serikali hii ni serikali ya wanyonge. Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli alishasema kwamba yeye yupo kuangalia wanyonge, maana wanyonge wamepata tabu sana miaka 50 ya uhuru hii. Kwa sasa hivi ni muda wao wanyonge nao kuspendi, kufanya mambo yao kwa uhuru.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba malalamiko yote ambayo yanaelekea hivi sasa ni kwa sababu watu walitoa vya kwao vimeliwa. Kwa hiyo ni kwamba kwa upande sasa wa mheshimiwa diwani anaonekana yuko na wananchi, lakini si kwa wananchi, kwa maslahi ya zile pesa alizokuwa amekula za watu.
Ndio, huo ndio ukweli na utakuwa hivyo. Niko tayari kuuthibitisha hata kwa Mwenyezi Mungu, kama Mungu angeshuka hapa. Asiwapotoshe watu, huo ndio ukweli. Habari ya kwamba mikataba haipo, sijui nini kilienda kikarudi, si kweli. Hivi wewe leo hii nikija kununua nyumba yako, tunaanza mazungumzo. Tukiwa kwenye mazungumzo tunaanza mikataba. Tukimaliza mazungumzo ndio tunaingia hatua ya mikataba. Hii kitu hata mtoto mdogo anaelewa ukweli uko wapi.
Kwa hiyo nini sasa ushauri wako wewe kwa serikali?
Ushauri wangu kwa serikali na wananchi ni kwamba hawa watu hawapuuze, wasiwasikilize, wanawapotezea muda wao bila sababu za msingi. Wao wamwangalie halmashauri, ndio mwenye lile eneo, ndio mwenye kile kiwanja, maagizo atakayoyatoa ndio hayo, kwa sababu halmashauri ina baraka zake zote kisheria na kiserikali, kwa sababu baraza limeshakaa la madiwani. Nyinyi leo mnarudi kuongelea nini? Ni kitu gani? Haya, ametoka hapo yeye kama mheshimiwa diwani amekwenda stendi. Kuna mgogoro mkubwa. Nimekwenda stendi pale, nimeona wanalia watu. Kuna wamama wajane pale wanalia. Kuna mradi wa jiji waliamua kukarabati stendi, wakajenga jengo lile la abiria. Baada ya kujenga lile jengo la abiria, huu mradi ukiwa chini ya jiji, yeye kama diwani ile kata yake, basi akaingia akahodhi ule mradi. Alivyohodhi ule mradi kwa kofia ya mkuu wa mkoa. Ndio maana anasema analitumia vibaya jina la mkuu wa mkoa. Anasema nimetumwa na mkuu wa mkoa mimi kama diwani nije nihamasishe maendeleo, tutengeneze vyumba hapa nini. Wakati ile ni project mkuu wa mkoa kweli anaijua kama kiongozi wetu wa mkoa, na jiji ndio ametoa ile project iendelee. Yeye baadaye kwa maneno neno mengi mengi kama MC anaamua kujiwekezea vibanda vyake vya biashara vitatu kwenye lile jengo. Na hivi vibanda vitatu amewadhulumu watu wa watu. Mmoja wa watu waliodhulumiwa ni mama mmoja ambaye nimemhoji mimi, nimeonana na mwenyekiti wa stendi akanikutanisha na watu wanaolalamika. Nikamhoji yule mtu, yule mama mmoja anaitwa Mama Mwaipaja. Ni mjane yule mama. Kwa mazungumzo yake anasema kwamba eneo lilikuwa la kwangu, diwani ameninyang'anya na ananitishia kwamba siwezi kumfanya chochote kile. Yeye ndio diwani, yeye ndio kila kitu. Sasa huu utaratibu hauko hivyo. Viongozi lazima tuwe na maadili, tuwe na discipline, tuwatumikie wananchi kwa sababu wametuchagua kwa kura zao. Kwa hiyo lazima tuwatimizie matakwa yao. Kwa kweli mi kama mdau wa maendeleo ya jiji la Mbeya siwezi kubaki kimya, nitaendelea kupiga kelele mpaka siku ya mwisho. Na hata akitokea mtu mwingine anafanya mambo kama haya, mimi sitakubaliana naye, nitaendelea kupiga kelele. Kwa ndio hivyo mwandishi wangu wa habari.